Hapa hivi bado tukiendelea kujibamba, tunasema bado Happy International Women's Day. Right about now, ladies and gentlemen, tunatoka kwa the dreaming poet with that beautiful piece for the mothers in our lives, those that are alive and those that who have gone before us. In another piece, ladies and gentlemen, huyu anaitwa Mr.Browzz, performing live on Art and Culture Monday. Mr.Browzz, twende kazi bro.
Mimi unanipenda, unanipenda mimi unanipenda, unanipenda.
So imagine maji, tunaishi kwa society yenye youth wanakata maji. Ukiuliza stori za maji, yule MCA tricky ni funny. Imagine maji, saizi ma youth wana rebel kimaji maji. So imagine maji, tunaishi kwa society yenye youth wanakatakata maji, wengine wana bleki, wengine wana sleki, yet tunasahau maji, maji ya uzima, that he that drinketh of this water shall not thirst anymore. So imagine sai tumerearrange the alphabetical order. It's no longer A, B, C, ni L, G, B, T, Q. Imagine that there is a God seated in heaven. He sent his only son to come and die for our sins. So imagine the greater love ya msee alituma alitukufie. Alikukufia. So imagine that kuna msee anajita sharp boy yet anavuta blunts. The irony, unajita sharp na unavuta blunts aje. Imagine. So imagine. Imagine alini set free. So hadi ukiuliza Morgan, hawezi ni free man. Imagine. Imagine of his love. Imagine of his unconditional love, the way he holds you, the way he embraces you, the way he calls you his own, the way he says, achana hao, mimi nakupenda, look at me, focus on me. So imagine his greater love that surpasses everything. Imagine. So imagine Christ on a rock. So hadi ukiuliza scissors na paper, ana rock. Hadi ukiuliza the rock, ana rock. Hadi tukienda na rock, ana rock. Si Nairobi, CB, ana rock. So imagine of him as the cornerstone of Zion that the builders rejected. So allow me to say, eka mawe wewe, eka mawe, for you know, imagine. So imagine he loves you deeply. Just imagine that. Oh, mimi
Unanipenda, unanipenda mimi unanipenda, unanipenda mimi unanipenda, unanipenda.
Me. So don't wait to show love on February 14th when the real love ilikuwa April. Siku alikukufia. Thank you.
Kabisa kabisa manze. I'm trying to imagine. I'm trying to imagine hiyo love imepelekwa April isikuwe date 1. Ndio nayo itakuwa April Fool's Day. But imagine huu kijana amepitia all those places zenye zimeflood. Ameweza kuroroa all that wisdom na hayuko maji. Imagine.
Imagine.
Maji.
Imagine huyu kijana anaweza tupeleka Canaan.
Bang.
Joshua.
Yes.
Karibu sana Art and Culture Monday.
Thank you very much.
Wacha wa imagine wewe ni nani?
Thank you. So venye unani imagine, kwa majina ya idea wananitanga Joshua Mwithi Mseo Maundu. Yeah.
Joshua, ngoja, Joshua Mwithi Mwisio Maundu. Ah, Malan bwana.
Yeah. Yeah. So my stage name naitwa Mr. Browse.
Mr. Browse.
Mr. Browse. Watu wengi wanaiconfuse nitanga Mr. Brown, Mr. Browse.
Mimi.
Yeah.
Sorry.
Yeah, thank you. Haina noma, haina noma. I get that all the time. I get yeah.
Pia huko brown. So tuzoee browse.
So tuzoe Browse, unacheki. But yeah, how did the name came about to Browse? Unacheki. So that was in high school, when I first did my poetry. Naandikanga a piece inajitanga Dear Gravity. Hiyo nakumbuka niliandika nikiwa kwa kitanda when I was back at home. Niliandikanga, nilikuwa tu niko na lot na napitia kwa akili yangu, and I'm a person who loves punches. I'm a person who loves to, I'm a slang person. So mimi ni msee, umezisikia
Manze, nazisikia hadi kwa vitu serious, una smile tu. Una smile kwa roho, dunia isikuchukie.
bana.
Unachekaje na unasikia venye uko watu wamebebwa na maji na huyo MCA wao bado ni funny, ni mtricky. It's funny but
Fun, yeah. Una get. So yeah, so that was my first piece. Na nakumbuka nikiandika, nilipatianga brother yangu kwanza isome. Nakwambia huyu kijana alisomanga tu ako like, sasa ulikuwa unaandika nini hapa? Yeah, shout out to Gideon Maundu, my brother, I love him.
Gideon Maundu.
Yeah. Yeah, that is his name. In case hamumjui, anako single. So
Aende kwa familia ya kina Isaac. Uko nimesikia kama ndo the new iliitwa jile ya Gikuyu na Mombi. Ndo the new nyumba hiyo. Mademu huko wako.
bas ajitume.
Jitume.
Ajitume. Very nice.
Aitwa Maundu pia.
Aitwa Maundu, yes.
Afanye Maundu. Afanye mambo.
Afanye Maundu. So yeah, so hapo ndio then I got my first platform in high school. So nakumbuka bado nilikuja high school nika that piece is called Dear Gravity. Sasa so hiyo piece naongelea venye unachiki venye unaweza kuruka na unarudishwa chini, so that is the work of gravity. So nilikuwa like how na try ku skyrocket but manze unapushiwa chini.
Ushia chini wa.
Unaona, so I was linking all that stuff, nikaandika tu chini, nikaonyesha my desk mate anaitangwa Eugene Kimani, na mwingine anaitwa Nigel. And there was this stuff ilikuwa ina happen shule, ilikuwa inaitwa UK Talent Train, walikuwa wanakam. Then wako like, so ndo kapige piece yako huko. Niko like okay. So nikaenda, tried it, nikapata psych ya kudo poetry. From then on niliandika pieces mob. So the name Mr. Browse, it came about. So nilikuwa natafuta nini, stage name. Then niko like Mr. Eyebrows, cause nacheki eyebrows zangu ziko nacheki eyebrows zangu ziko chacha Paramount Equity. So
Za watu wa mau.
syntax hapo hivyo. So yeah, so Mr. Eyebrows nikakuja tena nika shorten to Mr. Eyebrows. Alafu sasa nikatoa hiyo I nikabaki na Mr. Bros. Sasa niko na Mr. Bros haikai. So niko like Mr. Browse makes sense na nikale.
Evolution of an artist moja noma tena zaidi.
Yeah.
You are in the best university saa hizi. Na nikikusikiza kusikiza mazee ni vile tu sijapatana na wewe.
Thank you.
Lakini wewe ni mbad kuliko wasanii wengi sana wako huu mtaa. Ask me, I know. And I know kwa nini, juu wasanii wakitaka wakuwe na a bolder space ya kuweza kujionyesha kwa world, hawaingiagi kwa mahali kuna Mungu Mungu, wanataka hii world ingine.
Yeah.
But wewe bado uko mahali na creative ministry, lakini bado mistari inatwanga, inatwanga, inatwanga. How has that journey been?
That was a me. Ah, yeah. So hadi tukiangalia the first pieces nilikuwa naandika kubamba wase. Sasa so I was more of an entertainer than more of a person who brings message. Ni sasa hakuna mimi sina noma na entertainment. Ni sasa mimi acha nika entertain, wei Mungu wangu.
We, we, we.
Hey, hey.
Wa, si hata.
Yeah. But that ni culture. So mwana culture. Thank you.
Ni chao.
So I was like, this stuff of, entertain. Acha nika entertain wase bado wakijua this stuff is entertainment, unacheki na please masikio yako ina please ukiona. So let me do this, ukipata message. Ni sasa ukipata message ya hope, ukipata message ya restoration, ukipata all these messages. Wacha nisiongelele, sex, drugs, all that stuff.
Kabisa.
Aita man, hizi ni vitu za dunia. Unacheki itakusaidia. So let me just talk about right now. Let me talk about how you're going to be inspired, how uta skyrocket. Una get
Message, message, right again from the best university in Kenya.
world class.
Atuyap yap too. Talking about message, message that is inspiring and igniting your own purpose so that you can be better in this life. Leo tumeweza kudedicate for all the women. It is International Women's Day, but we're dedicating to all our women in our life, all the women in our life. What's your message for International Women's Day?
Yeah. So first of all, before niendelee, let me leko Mungu wangu Ukamba. So let me recognize
Aya, ulikuwa unataka kusema recognize.
like
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Nasikia kama tushaingia line za kikwetu.
yeah. Yeah, but acha, Kiswahili, acha nikaingia katika Kiswahili sasa. I have a mother, a very beautiful mother that I love, that I adore. Na sijui kama anajuanga vile nampenda vibaya sana. Her name is Beatrice Katunge Musyoka. Ni sawa sawa. So yes, mama ali huko, sijui kama una watch, but I hope una watch. Kama uta watch, cheki Gidi upatie brand nini mam message. So I love my mom. Unajua nimekuwa raised by a single mom. So ni ile designer na kazi yanga home, unacheki njo mkwe tough. So mki grow up, so acha tu nikaingia kwa the African, you see, siwezi ita proverb, but let me say the African statement alikuwa anapenda kusema akiwa kwa keja. Nikukuna umie, you know. So yeah, like alikuwa anakuona umie, you know.
Ningukuna umie.
So akijaribu kukuona on the loose ako like mse nitakutandika.
Ndakutandika.
Na ni ukweli utaonwa. Unacheki, and it is because of that una grow up unakuwa more disciplined man. Ni sasa una grow up from being a boy to being a man, like she nurtures.
Kabisa.
Unacheki, so mama, I love you for the woman nurture. Unacheki mimi niko hapa because of the woman in nurture and everything. Yeah, so that is why I love you, I adore you. Mwah, mimi nakupenda. Oh, na niko single.
Asante sana mazee.
So kama ningekuwa na nini msee, ningemshout out. But to my mom.
Asante, asante, asante. Pia a mother is a woman in our life, and you've done that in a very powerful way. Anaitwa Mama Katunge. Yeah, that's her name. Please, for raising up this instrument of power. Asante sana and happy International Women's. Nataka tumalizie hapa guys, in the interest of time. Sawa? So nataka wao usalimiane na wao usalimiane. Please tuambieni mahali mko on social media, because huu mwaka mko kwa social media, ndio na yeye akuje apige piece ya mwisho. Nataka kuongelea kuhusu Women in Film Awards after this, ndio?
Yeah.
So nianze na wewe please.
Unaweza nipata on fra_nkthimba. Tuko TikTok, tuko Instagram, tuko Snapchat, tuko wapi kwingine? Ni YouTube tumebakisha, tunataka kushoot. A bit of projects on the way, but mtatupata huko vibaya sana.
Kabisa. Hao angekuwa waras, hapo ndio aya nayo huwa inaingililia sana. Tuingie huyo aya mwingine
You can, okay, Saseni.
atusalimie.
You can find me on Instagram at Hongo, HU_NG_U, Hongo. And sasa TikTok, Mark Thimba. But stay tuned.
Ladies and gentlemen, performing the last piece is Mr.Browzz himself, Joshua Maundu. Na akitoka hapo hivyo tunaingia ka break ka 3 minutes. Tukirejea, tayari niko na madam, nataka aniambie why she is not having a doctor in her name or title, because Suki Wanza is a household name in this country when we're talking about matters art and entertainment industry, not only in academician as a lecturer in KCA University, but also in her contributions in film industry. She has been a juror in WIFA. They are in the 7th edition. Kwa hiyo conversation, bado tutakuwa na Denise Ngimweni ambaye ako na 20 years experience bado kwa art and entertainment industry. Kwa masuala ya kuunda filamu ka producer ako na 10 years. But before tuingie kwao, because ile itakuwa a candid conversation, na wapeleka moja kwa moja hadi Ukambani. Joshua aka Mr.Browzz, performing live on Art and Culture Monday.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya kuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana. Na Tom Mboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo alivyopanga Maulana. Deni mlizoacha bado tunalipa, na tumekopa zingine China, tukajenga reli pia barabara, hizo zingine watu wakasanya. So tujiangalie, Tuko pabaya le kuliko jana, sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana, tujiangalie. Tuko pabaya le kuliko jana, usipoziba ufa utajenga kuta. Tusake zetu tungali vijana.
Machovu hujipumzisha, maovu husisitisha, muovu hujipitisha, mkovu husisitisha, na uchovu unasisitisha. So tebu pause. Tebu pause. Tebu pause kiasi. Tumetoka kwa society yenye we are from kupanda mbegu ya 310. Sasa juu miti zimemea, tumeanza deforestation. Tulikuwa tunasaka life ya kuishi kwa Nyali, lakini sasa hii tunatreatiwa ka nyani, oh ka nani, ka nyari. So tebu pause kiasi. Tebu pause kiasi. Tuko kwa government fulani ya Mr. Dimples. Alisema si dimples pekee kwa uso, but pia dimples kwa barabara. I mean, look. So tulimuelect in tukisema let him cook, lakini kwa barabara si akatujazia ma potholes. So tebu chill kiasi. Tebu chill kiasi.
Hatujiangalie, tuko pabaya le kuliko jana, sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana, tujiangalie, tuko pabaya le kuliko jana, tusipoziba ufa tutajenga kuta, tusake zetu tungali vijana.
Asiyefunzwa na mamaye tushafunzwa na ulimwengu. Na sasa tushachoka na hii shule. So tushachoka na hii shule, tushachoka na kuvaa the same same uniform every day. So sasa tunataka tusare, tunataka tusare vitu tunadu. We need a break. As a students we need a break. So nataka tu one term. You know, hadi tukienda size the northern, the eastern, the western na southern ni one term. So tell me why. Tell me why mbona tunalipa tax lakini hatuoni kitu yote faida kwa barabara. Tell me why. Tell me why mbona niamke asubuhi nikisema I'm striving for tomorrow lakini si strive for anything. Tell me why. Tell me why na bring hope lakini hakuna hope naona. Na hope naona ni hopeless. Tunaingia kwa road tunatoka tuka tuna hope. So nashanga, tell me why. So mi itabidi nimetebu chill kiasi. Tebu chill kiasi. Tebu chill kiasi. So right now imebidi tu tumebaki tu chini. Na tulichukua tu kalamu tu vizuri tukaingia kwa polling station tukiweka tick. Lakini kumbe msee akageuka kupe. Sasa ni kutunyonya damu. So tell me why. Tulitaka kuelect in somebody. Lakini some way tell me why. So tebu chill kiasi. Tebu chill kiasi.
Tujiangalie, tuko pabaya le kuliko jana, sikio la kufa halisikii dawa.
Jiangalie.
Tuko kwa Twitter tunajibizana, tujiangalie, tuko pabaya le kuliko jana, tusipoziba ufa tutajenga kuta, tusake zetu tungali vijana.
Tujiangalie. Thank you.